Gen X Online TV. Subscribe for the top entertainment news. Top entertainment news.
Mpaka mchezaji aje mwili upate joto a react kwamba ana uwezo ni ngumu sana, lakini tumefanya kitu poa sana.
Okay, mnarejea kileleni sasa, unawaambia nini watani?
Kwanza mimi nawakumbusha watani kwamba timu ya Azam wanao Agrey Morris sio rahisi. Kwanza ni kocha mchezaji, sio rahisi kukubali yeye ani aonyeshe kwamba yeye bado ni Simba mbele ya Agrey Morris, kwamba huyo Firi ataishia pale pale alipoishia, hawezi kuonekana. All the best Azam, nawapenda sana.
Kipindi cha kwanza cha mchezo tumeonyesha kuna wachezaji hawakuwa katika kiwango kizuri kama Mwamnyeto na mwenzake Kisinda, walichukuliaje?
Huo ni uwezo wa mchezaji, ndio maana nani kocha akaliona akafanyia sub, lakini pia na wachezaji wetu, sio kila siku mchezaji ataamka akiwa kwenye form.
Mbona mnazingua mwanangu?
Ndio maana kukaa na first 11 na kukaa kuna sub. Sio kila siku mchezaji ataamka kwenye form, lazima mnoti hicho kitu.
Unahisi ukosefu wa mchezaji kama Mayele leo ndio umefanya kukosa magoli kwa kipindi chote hicho?
Hapana, sio kweli. Nishaambia mpira una njia zake, mpira una mbinu zake. Mchezaji anaposajiliwa kuingia katika timu anajua jukumu lake. Mimi sijaona ambacho kimekosekana pale mbele, kwa sababu kama ni Mayele, Mayele ana technique zake, hawezi kumchukua striker mwenzie akampachika kila alichonacho. Kwamba striker ukipewa kazi ujue unafanya nini pale ndani. Kwamba Mayele kosekana kwamba si ndio tumekosa ushindi mzuri, sio kweli. Hizo ni fikra potofu sana sana za mashabiki wa Tanzania.
Ni kitu gani ambacho umekiona leo pungufu katika timu yenu katika mchezo wa leo ambao mmecheza? Kwa sababu mashabiki wapo, lakini mpaka dakika ya 70 mashabiki walikuwa katika sitofahamu katika mchezo wa leo.
Hakuna pungufu yoyote, bali tu sisi tulikuwa tunashangaa mabadiliko ya wachezaji, na sioni nitakayemsikia shabiki wa Yanga anasimama anamlalamikia mchezaji nitamuona ni mpumbavu, kwa sababu sisi tunafanya sajili kila mchezaji acheze. Yule mchezaji hawezi kupokea mshahara bila kucheza. Tusiweke fikra kwamba eti Baka anatakiwa tu acheze Mapinduzi. Hizo ni fikra za kipumbavu. Wawe na akili kwamba mchezaji anaposajiliwa lazima acheze. Ni yeye mchezaji kujitambua, anapewa namba katika game hii, ni game kubwa, lazima ni perform vizuri. Yeye ndio akuwashawishi mashabiki, lakini mshabiki anayesimama na kusema kwamba eti mchezaji fulani haja perform, anatakiwa acheze mchezaji fulani, huyo atakuwa ni shabiki anaanza kuishabikia Yanga GSM kaikamata timu, sio shabiki anayejua Yanga.
Ilivyo. Huwezi kumuondoa mwalimu kwa presha ya kutokana na waandishi wa habari wa michongo michongo ambao wanatia habari zao za kuzuazua. Ngoja nikwambie kitu kimoja ndugu yangu. Hata Ulaya tunavyoangalia kwenye media kubwa ambazo zinakuja kuchambua mipira, wachambuzi wakubwa ambao wanachambua mpira ni wale malejendari wa timu husika za wachezaji. Si unanielewa? Malejendari wale ambao wamezitumikia vilabu vyao. Kwa mfano kwetu Tanzania, malejendari wengi wakina Lunyamila, wakina Mrisho Ngassa, kina nani, hawa ndo ambao wanatakiwa tuwaone kwenye media kubwa wakichambua mpira. Wale wengine wa michongo michongo wanachomekana kishemeji shemeji, ndo ambao wanakuja kuleta taarifa za kishemeji shemeji kwenye mpira wetu. Kwa hiyo mimi huwa sibabaiki, na ndio maana nawashauri mashabiki wa Yanga wengi, wewe download app yako ya Yanga, download Instagram ya Yanga, wewe jiunge kwenye zile media zetu ambazo zinakupa taarifa rasmi za klabu yako. Profesa yule pale, mpira kama huu unataka kuachana nao uende upeleke wapi? Mwalimu mzuri ni yule ambaye ana uwezo wa kumaintain ubingwa wa nyumbani, kumfunga mtani wake kila wakati. Kule kimataifa ni sehemu ambayo sisi tunapambana na majanti wakubwa Afrika. Sehemu ambayo unapambana na majanti wakubwa Afrika, huwezi kumuondoa mwalimu kwa sababu ya mashindano kama yale. Tulishafanya kosa kama hilo. Tuliwahi kufanya kosa chini ya Hansi van der Pluijm. Tulikuwa na mwalimu wetu mzuri, alikuwa anatugea matokeo ya uhakika ndani, alikuwa anatugea matokeo ya uhakika kwenye dabi zote. Lakini tulikuwa tukienda kimataifa, tunaenda kupambana na Al Ahly National, tunapata goli Cairo, tunaenda nao mpaka kwenye penati. Lakini tulipokwama tukasema huyu sio mwalimu mzuri, tukamuondoa, tukamleta George Lwandamina. Tulipata kitu gani? Kwa hiyo kimataifa kunahitaji kujiandaa zaidi ya bilioni 30 ili kupata mafanikio makubwa zaidi. Kwa hiyo kama tunaweza kumaintain kwa ndani, tunaondoka na Nabi zaidi ya miaka 10, na naamini wanayanga wote wameridhika Profesa Nabi akiwepo.
Okay, sawa. Godi, performance ya Yanga siku ya leo unazungumza, lakini kwa ujumla umejaa kileleni na alama 17 tangu kuanza kwa ligi unaenda kukaa sasa pale. Tutegemee lolote kushuka ama vipi? Kwa sababu mtani naye anasema kwamba hajamaliza msimu kuhakikisha kwamba anarejesha kile ambacho umekitoa katika meza yake.
Ndugu yangu, nakuhakikishia kwanza, jambo la kwanza zingatia, Yanga amecheza mechi nyingi za mkoani kuliko Simba. Na Simba kesho anacheza mechi na Azam. Kesho achomoki. Hizi pointi ambazo tumezipata leo, tuko kileleni, hatung'oki milele mpaka ubingwa tunatangaza.
Yaani hiyo nakuhakikishia, na siku ukiona Yanga kashuka basi ujue hiyo mechi hajacheza, ana kiporo, Simba katangulia kucheza. Yes. Zaidi ya hapo huwezi kumuona Yanga anashuka tena kileleni, sio kwa pointi wala sio kwa magoli. Hii ndio tumekaa mpaka tunaenda kuchukua kombe. Tunakuelekea wataenda sana mikoani kuliko sisi ambavyo tutaenda mikoani. Kwa advantage yetu ni kubwa kwenda kutangaza ubingwa kuliko timu yoyote Tanzania hii. Na hii ni unbeaten ambayo tunaenda kuchukua tena kombe kwa unbeaten, na tunaenda kukamilisha zile mechi zetu 50 za unbeaten ambayo tutaenda kuweka rekodi ya dunia. Sasa hizi tena tushapiga hizo 43, tumeingia 44, basi na kuhakikishia mbeleni hakuna kikwazo chochote cha kuharibu unbeaten wala cha kwenda kutuzuia kuchukua kombe, kwa sababu Kitanzania nani wa kutuzuia? Azam kashindwa, Simba kashashindwa, hakuna timu nyingine yote ambayo inaweza kutuzuia. Sasa ndo tunaenda kutangaza ubingwa rasmi. Na hatuwezi kushuka tena. Yaani hiyo nawahakikishia. Tukishuka basi ujue Yanga hajacheza, ana kipolo, Simba katangulia mechi.
Sawa, kubwa lakini kwa sasa wananchi shauku yao kubwa ni kuhakikisha kwamba wanafanya vizuri katika michuano ya kimataifa. Tarehe 2 Benjamin Mkapa dhidi ya Club Africain kutoka Tunisia. Vipi performance ya Yanga leo hii? Tuachane na wachezaji ambao hawakuwepo kwenye kikosi kwa sababu lote linaweza likatokea. Huenda mwalimu akaamka kama alivyoamka leo. Yanga unaona kwenda kufuzu kwenda katika hatua ya makundi?
Yes, naiona kwa sababu unaona advantage ni kubwa, wachezaji wengi wamehifadhiwa, mechi zinakuja kila baada ya siku tatu tunapambana. Kwa hiyo tunavyopambana ndani ya siku tatu tunapata mechi fitness nyingi kwa ndani hapa. Kwa hiyo yule mtu ambaye atakuja kimataifa Club Africans ajiandae kupigwa kipigo ambacho watu watakuwa physically kwa kila mtu kujiandaa kwenye mechi. Unaona leo nafasi waliocheza kina Ibrahim Bacca, wao waliocheza kina Dennis Nkane, kina Ambundo, wanapata nafasi ambazo hata wakija kufanyiwa sabu kwenye mechi zile za kimataifa, ina maana match fitness wanazo. Na matokeo tutapata. Kwa hiyo nawahakikishia wana Yanga siku hiyo ya tarehe 2 waje kwa wingi tu. Kila mchezaji ambaye atapata nafasi ya kuitumikia Yanga siku hiyo, matokeo lazima tupate kwa upande wetu na tutasogea mbele. Lakini kimataifa sisi tunahitaji kombe la shirikisho. Hatuhitaji kuwa road of final, yani watu ambao ni daraja la watu kwenda finali. Sisi sio la daraja la watu kwenda finali kuishia robo, tushangilie robo finali, watu waende kucheza finali wachukue makombe, sisi tushangilie. Yanga Afrika mashabiki ambao sisi tupo tunahitaji makombe kwenye klabu yetu. Kwa hiyo tutaanza na shirikisho kwenda kulibeba kabla ya hilo klabu bingwa. Hilo ni kuhakikishie tu, yani tuko tumejipanga kizatiti. Tuna rais kijana ambaye anajua mpira. Tuna uhakika kombe tutalipata.
Kuna kipindi Godi mlisema kwamba shirikisho ni kombe la watu walioshindwa, kweli?
Hakuna mtu ambaye anaweza kuzungumza fakti kama hiyo. Shirikisho sio kombe la watu walioshindwa. Shirikisho ni kombe ambalo CAF wanalitambua kwamba ni kombe lao ambalo likitokana na mabingwa, ambaye ana uwezo wa kuchukua kombe la shirikisho anaweza kushiriki moja kwa moja CAF Champions League. Kwa hiyo kama unavyoona kuna UEFA Champions League na kuna Europa League. Ni kombe ambalo linasimamiwa na chama cha soka cha CAF, ni kombe kubwa, ukilipata CV yako inapanda. Kama huna kombe kama hilo huwezi kujiita ni club giant kabisa, ile moja kwa moja pase kwa kuishia robo na nusu. Hata hili tukilipata basi tutakuwa kubwa sana Afrika.
Tumalize na hii Yanga bila Mayele, Godi, inawezekana?
Inawezekana, ndio maana tumepata pointi 3 kupitia Feisal Salum Fei Toto.
Tulitegemea kuona ile ya Ebeneza Makambo akimuonesha mwalimu kile ambacho anacho baada ya kuona Mayele hayupo. Performance ya Makambo unaizungumziaje?
Kwa sababu as a team tunacheza as a team, hatuchezi kwa mchezaji mmoja mmoja. Kama inatengenezwa nafasi ikipatikana kwa mchezaji yote kuscore, imetokana kwa Makambo kukabwa, nafasi imepatikana kwa Fei Toto, imepigwa goli. Sisi kwetu ni furaha, tuhitaji, sio lazima afunge mtu mmoja. Na ndio maana hata Mayele mwenyewe anavyocheza kiwanjani, tunahitaji akiona chance ya wenzie kufunga aweke wenzie wafunge, sio ya kufunga mtu mmoja mmoja. Timu yetu tunacheza as a team. Star wa Yanga ni mashabiki wa Yanga. Hao wachezaji wetu wanaitumikia Yanga kwa ajili ya sisi mastaa tuliokuwepo nje. Kwa hiyo izingatiwe hivyo. Sio lazima afunge Makambo kama leo ilivyotakiwa kufunga, lazima ati kwanza Makambo kaanza basi afunge Makambo. Hapana. Akianza Makambo anayepata nafasi afunge yoyote. Hiyo ndio Yanga Afrika. Mastaa ni mashabiki, wachezaji wanaitumikia klabu.
Shukrani Godi.
Haina noma. Bwana.